Siku ya 26 mwezi Oktoba 2018, mtazamaji, kama kawaida, karibu hapa kwenye West TV Staftahi burudani na sanaa, kama tunavyofanya kila siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa nyingine Mola ameweza kutuwezesha kuiona tena, ikiwa ndo tunakaribia tena mwezi kuweza kukamilika. Najua wengi sana watakuwa nafurahia maswala hayo ya end month. Najua kakitu bila shaka katakuwa kiweza kuingia mfukoni, wasiweze kudanganya wako kwa pikipiki jamani. Karibu sana mtazamaji. Tuko naye mcheshi hapa, anafanya maswala ya uigizaji, kwenda kwa jina MC KENRAIZER. Tutakuwa tukifahamu mengi tu kuhusiana naye, aweze kutuambia maswala mengi anayofanya ikiwemo maswala ya uigizaji, na ni vipi anajituma kama kijana kuhakikisha kuwa ndoto yake hiyo na talanta anaweza kuifanikisha. Mtazamaji, kukushirikisha tu ni kwenye Twitter @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni West TV, nambari ya SMS ni 22833. Hapo ukiingia ukituma jumbe zako pale tutakuwa tukiweza kuzipata na kuziangazia papa hapa. Karibu sana, tuwe pamoja hadi tamati. Jina langu ni Eric Lumbasi, upande wa pili niko na Hiran Mugaisi kama kawaida kuhakikisha maswala peperushaji yanakwenda sambamba. Karibu sana MC.
Eh, mi niko fresh kabisa, niko fiti.
Kwaje? Kwa fiti sana. Habari ya kaunti nambari 44.
Busia kumetulia, baridi tu, kuhustle tu, unajua vijana mpaka tu hustle. Kujituma yani.
Kabisa. Karibu sana kwenye burudani na sanaa.
Nimekaribia.
Asante. Naam, tumeweza kuona kazi pale. Sawa, MC KENRAIZER ni nani? Naona maswala hapo tu, maswala na uigizaji pale. Labda uweze kutufahamisha jina kamili.
Majina yangu kamili naitwa Kennedy Wandero Cheng, natoka county 0040. Jina ya usanii naitwa MC KENRAIZER. Jina ile natumia sana kwa movie inaitwa Tonde, but ile jina inajulikana mpaka YouTube inaitwa MC KENRAIZER. Mi ni actor, yani mi ni comedian, mi nafanya UMC, hiyo ndo kazi mi nafanya. Na hiyo ndo kazi inafanya niko sahi.
Hiyo ni full time, si ati ni part time.
Hiyo ni full time, si part time.
Asante sana. Oh, maswala na uigizaji. So kama wewe MC KENRAIZER uliamua aje hiyo ndo njia inafaa uweze kufuata na ukaifuata na kufikisha penye uko sasa?
Unajua acting si kitu unaweza amuka asubuhi na useme nataka kufanya. Ni ile yani, for example, ni ile passion yani ya kitu. So kama mimi nilianza acting the year 2010. Yeah.
Hapo ulikuwa wapi mwaka huu?
Hapo nilikuwa sasa nishamaliza shule. Na kando na hiyo nilikuwa nafanya hizi drama kwa shule kila December. Kila December nilikuwa nafanya kwa shule. Kuna hizi Christmas festival kama sasa tarehe 25 church na chapa drama na organize my youth, tunafanya drama kama Sunday school. So nikakuja nikaona kama naweza furahisha kanisa, mbona nisifurahishe village? So nikakaa hapo nikasema hapana, hii kama ni talanta. Nikajigundua, unajua talent ukishajigundua unasema siwezi acha ikakufa, wacha hii talent ifanye nini, niitoe kila mtu aone. So ndo nikakama up the year 2011. My first video nilishoot na nikakaa nayo karibu mwaka, sijaionyesha mtu, but okay, nilichukua ile hiyo ilikuwa mwanzo wangu kununua smartphone. So nikashoot, nikatafuta mtu akanishoot.
Yes.
So nikasema hii video kama mimi naweza shoot mwenyewe, nikacheka, mbona nisitumie mtu mwingine acheke? So ndo nikakama up na hii idea, nikasema okay, kumbe naweza fanya kitu. So hivyo ndo nilianza.
Aha. Hiyo ni mwaka 2011 hapo.
11.
Aha. So ikakuwaje, sijui unafanya kazi sasa kivyako ama unafanya kazi na wenzako kufikia sasa?
Kuna challenges nilikuwa nimeanza kufanya na wenzangu, but sasa wakati tulikuwa tunafanya kuna zile tunaweza sema zile watu kuchochea, eh? So tulikuwa group kubwa sana.
Yeah.
First in the year, ilikuwa in the year 2013 nilikuwa na group hapo Funyula. Na unajua mimi natoka Busia but natoka town inaitwa Funyula. Nilikuwa na group inaitwa Utawala Theatre Group Production. So hiyo group wakati watu walikuja Tukaachana, yani ile unajua mayouths mkikaa mahali kama inaweza fika mahali mkakosa kuelewana.
Mm.
So ndo tukakosa kuelewana, kila mtu akaenda kivyake. Mi nikasema siwezi ua talent. Kama niko na talanta siwezi ua. Ndo nikakama hapo sasa nikasema kama naona mtu kama for example tuko na jamaa anaitwa huyu Victor. Kama Victor anaweza shoot video peke yake itembee, kama Geoffrey anaweza shoot video peke yake ikatembea, mbona mi siwezi shoot video? Ndo sasa nikaanza kushoot individual. After na shoot individual, kuna sasa group tulikuwa nayo yenye tulikuwa tunawaka nayo pamoja kwa Afya Plus, inaitwa Pamoja Youth Group. So nilikuwa huko na friend yangu nikamwambia, bwana, kama tunaweza come up to shoot video fulani. Ndio sasa tukaanza kushoot nao video. But nikakuja nikaona ako kwa ward ingine na mimi niko kwa ward ingine, tuweze apply kitu kama Uwezo Fund nini. Ndio nikakuja nikaanza kupiga hesabu. So ndo nika come up na idea sasa ya kushoot video zangu peke yangu.
Mhm. Mhm.
But for now niko under management.
Oh,
Kuna mtu ule mdozi wangu sasa.
yes. Aha. So baada ya kuweza kuja solo, ukaanza kufanya kazi kivyako. Imekuwaje kufanya kazi sasa kivyako na ideas zako huwa zinakujaje ndo unafanya shooting?
Okay, mtu kama mimi siwezi sema ati na force comedy.
Mm.
Comedy ni kama naweza sema ni kama ni kitu iko kwa nini yangu, kwa roho yangu kwa hati yangu, yani kama mi siwezi kudanganya tu nakaa chini naandika script.
Mm. Mm.
Ni ile idea unikujia. Hata kama okay, for example vile nimekuwa ndani ya Bungoma County, nikakuja asubuhi nikarauka nikakuwa na idea vile Bungoma nini nini nini, so nika come up na hizo idea nikasema, nikirudi home nita come up na video kuongelea county fulani, na nikimaliza kuongelea county niongelee tena county ingine.
Mm. Mm.
So wakati mwingine mi huandika script, but wakati mwingine siandiki script. But niko na idea karibu milioni sijui hata ngapi,
Aha. Kufikia sasa sijui una ngapi zile ambazo umeweza kufanyia recording? Tumeweza kuona tatu hapo sofa, kuna Pikipiki, kuna Ngolo Love na ile ingine.
na hiyo inaitwa Ngolove.
Aha. Yeah.
So far niko na sahi 25 videos episodes.
Yeah.
25 episodes, but nafikiria tena niongeze tu cause for now niko na YouTube channel. But YouTube channel nimeweka 5. Sikutaka kuweka mingi cause nikiweka mingi watu watawatch sana ziwabo kama bado sijatoa zingine. So naweka by step. Kila mwaka nilikaa nikafikiria kila mwaka niwe nikiweka video 3. So far hii mwaka nimeweka video 5 ambayo nimeenda tofauti na sheria zangu.
Mhm. So imekuwaje reception kwa video zako hizo ambazo umeziweka sofa?
Video zangu siwezi danganya, kama ni mafans niko nao. Niko na mafans na si ati niko na mafans Kenya peke yake. Niko na mafans hata vile nimekuwa nakuja hapa na receive ma SMS kutoka hizi nchi za nje. Mostly hawa Kenya wako Arabuni. So unajua mostly watu wa Western ndio wako Arabuni.
Yeah.
Na kulingana ile life wanapitia, at least wanataka ile kitu ina keep busy. So far niko na mafans wengi kabisa. Hata sasa hivi tunaongea niko na WhatsApp group ile ya watu hunipea advice, zile challenges mimi naambia zile challenges napitia. Kuna wale wananisponsor, kuna wale mtu anakuambia okay nitakusponsor mahali fulani fulani, lakini ikifika baada ya siku inakuwa kama unajua kuna watu wengine wanakuanga na promises kama ya mapenzi ya sahi.
Naingia mitini. Yeah.
So unajua mapenzi ya sahi iko kama token ya stima.
Mhm.
Inaweza fika time na iishe tu ya hang. So challenges ziko, but niko na mafans. So far YouTube watu wanaendelea kusubscribe channel yangu.
Mm. Mm.
Since January mpaka saa hii nimefikisha 10,000 views naelekea 11,000. Na subscriber ndo pia wana subscribe.
Mhm.
But siwezi, so far sijaanza kupata hiyo pesa, but niko sure itaingia tu.
Itaingia. Asante MC KENRAIZER, bila shaka mtazamaji ndo tuko naye hapa kwenye burudani na sanaa, anasema na maswala hayo ya ucheshi, tuna uigizaji na pia Kuna wengi sana wanatizama pale, bila shaka mtakuwa mkijifunza moja mbili kuhusiana naye. Na nikirejea kwako, naona unafanya, kuna ile ambayo unafanya kwa Kisamia ambayo ndo lugha yako ya mama bila shaka, alafu pia kuna Kiswahili, na kuhakikisha sasa unakata cross kwa wale ambao labda waelewi lugha ya Kisamia, unafanya aje?
Okay, Kiswahili Kisamia ilikuwa for the start, eh. So unajua mzungu alisema charity begins at home.
Mm.
So nilitaka kuanza na Kisamia so that nia yangu ya kuanza na Kisamia nilikuwa nataka wale watu naishi nao mpaka mama mzee afurahie, eh. But ukiangalia kama Western Province kuongea tu ndo tunaongea tofauti, but kuna zile vitu mi naweza ongea mtu wa Bungoma, mtu wa Kakamega akasikia. Cause hata sahii niko na mafans wale wako Bungoma, niko na mafans wale wako Kakamega. Wale mafans wangu kuna wale wako Bungoma, kuna wale wako Kakamega. Na wote ni mafans wangu. But sasa nikakama hapo nikasema hapana. Hii video sasa siku ile pengine Uhuru atasema huyu jamaa anafanya kazi mzuri, atajua anafanya nini. So ndo nikakama hapo nikasema hapana, wacha nitumie Kisamia.
Mm.
Nini Kiswahili? Cause Kisamia si kila mtu anasikia Kenya mzima. Okay, mostly naonaga mzungu anaweza dance ngoma kulingana na beats, but haelewi ni nini inafanya.
Mm. Mm.
So ndo nikasema hapana, wacha nitakuwa na mix Kiswahili na broken English.
Maweka. Mm.
So for example kama hiyo nimesema mi naongea unaongea who hear who.
Mm.
So nikakama hapo nikasema wacha niserve Kenya mzima.
Naam. Aha. Aha. Pale kwa recording, nikikurejesha hapo kwa recording, unasema nani ukurekod sasa? Na maswala na editing najua ni si kazi ambayo ni rahisi tena vile.
Okay.
Mm.
Kama hizi kuna video zingine mi edit mwenyewe.
Mm.
Cause mi ni director, mi ni script writer, mi ni video recorder, mimi ni nafanya karibu kazi mingi.
Mm. Mm. Sasa hizi kazi zote ukifanya, uko sure utafanya kazi ambayo inafurahisha?
Okay. So far Okay, so far niko na video editor na yeye ndo ni record, but pia is a good director.
Mm. Yeah.
Kando na hiyo, manager wangu Mr. Fred pia ni advisor wangu. Before nitoe video uniambia, "Ken, you are supposed to do this and this." Alafu ndo na kama up nasema, ah, kama Fred ndo mkubwa wangu na yeye ndo so far na ni manage sahii, kama amesema nifanye ni shoot, okay, kama last video nimeshoot hii ya pikipiki, wakati nilitaka kushoot nilimuuzisha.
Mhm.
After nimemaliza kazi, before ni share video, nikamtumia, akaniambia, "Ah, video iko poa." Nikasema, ah, kumaanisha nikifuata advice ya huyu manager yangu Fred, kuna mahali nitafika.
Mm.
So niko na editor sahi, niko na director na niko na huyo manager mwenye sasa ananiambia fanya hivi. Unajua sasa hizi vitu mimi nilikuwa nafanya kivyangu.
Aha.
So wakati hata for example nimekupata kama wewe umeniambia fanya hivi na hivi, cause mimi ni mtu, ukiwa kijana hii size yangu unafaa usikize zile advice unapewa.
Mm. Mm.
Cause acting before hata uone Papa Shirandula amefikia hapo, kuna pia wale watu mu advice unafaa kufanya hivi hivi na hivi, ukikatia dem fulani ukatie hivi na hivi, so kitu kama hiyo.
Ehe. Sasa nikiangazia sawa maswala swala nzima hilo la uigizaji, kwa maoni yako unaona Kenya imefika wapi na inaelekea wapi? Ukiangazia pia kuna nyinyi upcoming ambao mnakuja sana, na pia hii ni maswala ambayo ilianza kitambo, enzi za kitambo tu tulikuwa tunashuhudia wengine ambao walikuwepo hapo awali.
So far acting sahii imekuja juu, na mostly mi kitu naweza sema sahii unaweza tofautisha acting ya sahii na kina Otoyo Bambula.
Mm.
Mi mtu naangalia sana alikuwa Otoyo Bambula, ndo alikuwa anapenda na Msojwang.
Mm.
Lakini wakati alikufa nikasema kama mi naweza replace Ojwang inaweza kuwa poa. So acting saa hii kama for example Western Province iko juu sana.
Yeah.
Na sisi upcoming hatuta give up ati juu tunaona fulani sijui ako juu kutuliko. Cause mostly unaweza ona kuna comedy mi naweza shoot ishinde ya mtu fulani, lakini ni kusema tu ni vile alinitangulia kuanza. So acting Kama sisi upcoming, wale pengine wako na hiyo talanta na wajatoa kitu, waache kulala nayo kwa nyumba, watoke. Cause mi sikuwa najua nitaweza meet Eriko, nitaweza meet nani. So acting, kama uko na hiyo kipaji, itoe tu. Cause ukiangalia vitu mingi sana, watu kama akina Geoffrey, watu kama akina Victor, au ni watu kutoka Western, watu kama Papa Shirandula, watu kama akina kuna sasa au maakta yani wa Western Province. So upcoming yote asi give up. Hata mi nikiwa upcoming sita give up. Cause hii kitu inataka uifanye with passion. Acting inataka, alafu acting haitaki ma feelings. Ukijua uko na wale watu wa kukupa stress, afadhali u avoid. Acting haitaki stress.
Aha. Aha, na pia kuna swala la teknolojia pia, unasema wewe unasikilizwa mpaka mataifa ya nje. Kwako kibinafsi imeweza kukusaidiaje kuhakikisha kazi zako pia zinakubalika?
Unajua acting sasa mimi kama comedian, nafaa nihakikishe kitu natoa ni video iko na ucheshi na pia iko na message.
Ndio.
Nisiamuke tu nitoe video yenye hata okay, video zangu mtoto anaweza watch, mama mzaa anaweza watch, hata kijana anaweza watch.
Mm.
So wakati unatoa hizi comedies, inafaa userve watu wote. Usitoe tu kitu juu umeona mtu ametoa, unafaa userve kila mtu. Yeah.
Mhm. Wewe kama Ken, tutakutofautisha aje na wale ambao ni wengine ambao wanafanya acting? Ikizingatiwa kuwa pia ni field ambayo pia kuna wengi sana wameingia na wanajaribu tena kutoka sana kukubalika.
Sasa acting kati yangu na kutofautisha na hao wengine, unajua mi style nafanya ni tofauti. Mi mostly style yangu nafanya those local setup, yani zile vitu zinaendelea kwa village. Unajua kuna ule msee, kuna hii tabia village, kuna ule msee anaweza kuja tu kwako. Yani kuna ule tu msee wa kutime tu kwako tu saa ya lunch. So amepiga story, amepiga story, amepiga story.
Naam.
Akishapiga msosi anakuambia boss, nilikuwa na shughuli.
Eh, najita
Sasa unashindwa hii shughuli mbona haikukuja ile time yenye hakuwa amekula.
eh,
So unacheki. So mi style yangu nafanya zile local setup.
mhm.
Yani village, zile vitu zinatendeka village.
Naam. Mhm.
Zile vitu zinaendelea kwa village huko. For example, kuna ule jamaa anajidai bibi hawezi nipiga, na kumbe huko nyumbani yeye ndiye anafulianga bibi nguo. So unajua kuna ule msee tu ukiona tu ule tu msee amefika kwa watu, amekaza mdomo, amekaza mdomo, jua huyu ananga nguvu. Hiyo ni mdomo tu.
Ehe, ehe.
So mi nafanya tofauti sana.
Aha. Aha. Sa tuseme uigizaji unalipa, wewe umesema kidogo kakitu kajaanza kuingia vizuri. Na mbona bado uko, bado umejikaza na maswala ya uigizaji ama ni passion tu inakusukuma?
Unaona mimi sahii for example hata sahii nikisema sasa county 0040 inaniita ati sasa Kendo tunakuona unafanya kazi mzuri. Sitaki kwanza kukimbilia pesa sahii. Nataka kwanza nijulikane kabisa. Hiyo kujulikana hiyo yani celeb.
Mhm.
Unajua, so for example unaona kama hii tumekuwa hapa Kakamega vile Raila aliamuka, unaona ile watu vile walisema baba, hiyo jina yani president, vile Uhuru anaweza simama president, hiyo jina unajua hiyo jina peke yake itafanya hata nijulikane US, waseme MC KenRaiza huyu, cause nilikuwa na one of my fans akiniambia kuna mzungu fulani aliona video yake akamuuliza huyu jamaa anatoka ngapi, ndiye akamwambia huyu ni jirani ya.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo jina kwanza ndo nataka niuze, na pia sasa niko kwa nataka kwanza kufanya audition yangu sasa. Kama kuna mtu yote kwa akaunti yangu anajua kuact, wakuje tujisanye pamoja. Cause so far manager yangu anapanga kufungua production kubwa sasa yenye si yangu peke yangu, yenye atanisaidia mimi. Cause ule mtu ananisaidia ni mtu ako na passion ya kunisaidia kulingana na kazi nafanya. So nataka ni kama after sasa nimejulikana sana, Okay, sasa siwezi jidai nimejulikana sana.
Mhm.
Ya hiyo nitakuwa nadanganya mafans wangu wote. Na hapo pia mafans wanaweza ona, "Ah, huyu jamaa sasa kumbe vile tuna subscribe ako na chocha."
Chocha. Ehe. Mhm.
So kuna kitu napanga kubwa, but siwezi sema sahi cause bado haijaiva.
Na aha. Na unajua hiyo ndo inakuwa ni issue tena kubwa sana na wale ambao wanaanza maswala na acting, anataka aanze leo na kesho akue amefika mbali, amejulikana. Sijui mapesa pesa ikuwe imeweza kuingia sana. Na najua umezungumza tofauti hapa, na unajua tena vijana wengi wanakutizama kwa sasa ambao wangependa kujihusisha maswala hayo. Wewe umesema perseverance, ile kuvumilia, pia inasaidia sana.
Unajua hata ukitongoza ukisema umeoa bibi, huwezi muoa leo na kesho unapeleka mahari, mpaka utangoja usikie, huu bibi ni ule mtu wa mdomo mdomo yani.
Mm.
Unajua kuna ule mwanamke akianza kuongea unafikiria amemeza memory card ya 32 GB. So mpaka kila kitu mpaka kuwe na uvumilivu.
Ah.
Ni vile unaweza panda mahindi huwezi expect kesho kuvuna.
Mm.
So mpaka uende na hiyo mahindi polepole, upalilie, kama we ni mtu wa kuweka nini uweke.
Mm. Mhm.
So mimi saa hii sina haraka ya kupata pesa, niko na haraka ya kujulikana Kenya mzima na nchi mzima, nini dunia mzima. Cause so far kuna wale watu huniita show, after umemaliza show umevaa pengine suti yako 3,000 ama 4,000, mtu anakupea 500 kutoka asubuhi mpaka jioni na umeshindia maji ya kunywa. So but ni vile unataka hiyo kitu, yani hiyo passion uko nayo, so huwezi give up.
Ah. Mm.
Utasema after all amefanya nikajulikana.
Mhm.
Cause hata mi huitwa hizi road show za Safaricom, naenda nawafanyia kazi, but hata wanipee pesa kidogo siwezi nuna.
Mm.
Next time hata waniita waniambie kesho sasa tunakupea tu lunch, siwezi kataa.
Mm.
Ni ile kujulikana. Unajua sasa sisi mayouth, kitu ya kwanza huwa inatuharibu, unakimbilia relationship. After umekimbilia relationship unataka kuoa, ati umeona fulani ameoa. So hiyo pia inafanya yani hauko serious vile, na si ati watu hawako kwa hii Busia wako wako, lakini sasa mtu akishaona amefika kwa mahali, for example Madaraka Day, anaona sasa ameona watu wameona nini zake wamecheka, sasa hapo ndio anaanza kuharibia watoto wa watu.
Mhm.
So mimi sina haraka ya kulipwa, niko na haraka ya kujulikana.
Aha. Aha. Asante MC, umezungumzia kutoka kaunti hiyo ya Busia nambari 40. Sijui support pia kama mmeweza kupata kukiwa na serikali hizi za kaunti kufikia sasa. Tunajua talanta tena nyingi na kuna zile idara ambazo zinashughulika maswala vijana.
Unajua Busia County ama hizi county, sisi kama vijana hatuelewi. Manake mi nafanya kazi yangu peke yangu. Ukiangalia kama ile mahali natoka, ward natoka sasa iko kwa Funyula constituency, but natoka Nangina ward. Ukipeleka pale proposal watakuambia unafaa ukuwe na group. So mi hushindwa. Hapo sasa ndo naweza shindwa. Nitaenda ni force aje, for example nikuje ni force Eriko kuja tu haki. Na pengine kazi yako wewe ulizaliwa ukijua mimi nikimaliza shule nitaenda kuchunga ng'ombe.
Mm.
So unajua kuna ule mtu anasema mimi nikimaliza shule bila hakuna kazi sijui Kenya. Kenya si ati kazi hakuna, iko. But hao watu wanatakanga at least ukue kwa group. So far nimepeleka kwa county proposal. Niko na proposal nipeleka, niliandika hizi production, hizi vitu, hizi challenges hupitia, cause sina kamera mimi. Mpaka niambie mtu niko na pesa fulani kuja unirekodi video fulani, video fulani. But county kama county kuna tu mtu mmoja unisupport. Kuna jamaa hapo ni best yangu kabisa na amenipromote sana.
Mm. Sasa yeye ni kivyake, si kama kaunti. Yeye ni kivyake tu.
Siwezi danganya ati kuna ile milioni 1 ilitoka county wakanipea, hapana.
Ah, ah.
Kuna tu best yangu hapo mtu alinidirect naye. Kuna sasa county, sub county mimi natoka inaitwa Samia sub county.
Mm.
Kuna sasa hapo jamaa anaitwa nini David Sibeo, sub county administrator wangu sasa. Huyo sasa ndiye aliniconnect kwa best yake anaitwa Daniel Luchu.
So huyo Daniel Luchu ndiye alikuwa ananisupport. Amenisupport mara mingi.
Sasa wewe ungependa lipi liweze kufanywa? Juu umezungumzia maswala hayo ya groups. So waweze kutoa masharti kama hayo ili labda vijana muweze kusaidika.
Sasa mi kitu naweza ambia hizi county, cause najua Kenya mzima county zote zinanisikiza. Mi kitu naweza ambia hizi counties, waache kuangalia ati huyu ako kwa group gani, huyu ako kwa group gani. Kama wameona mtu ako na kitu yenye inaweza inua county. Cause mi for example niinue nikuje sasa nikue nisha kila kitu, video zangu ziko Kenya mzima, kila TV na play video zangu. Hapo kuna vile nitasema hapana, kaunti yangu ilinisupport, wacha niende shule fulani nifanye, for example niende na hizi vitu, okay. Niseme kama mi nimesomea shule inaitwa Nangina Mixed, nichukue hata kitu kama 1M, 1 million, hata tuseme sasa hapo niko na pesa, nichukue milioni 1 nipeleke kwa hiyo shule mi nilisomea, niseme sasa nimesupport hii shule. Si hapo niyo talanta itakuwa imesaidia shule na nitakuwa nimetokea kaunti. So counties watoe hizi vitu za sheria ati mpaka ukue kwa group, ati sijui ukue. Wakiona huyo jamaa anaweza fanya kitu fulani na umepeleka proposal, wacha wakusupport na hiyo proposal, na wakati wataona hii pesa umekataa kufanyia kitu umepropose, umeingia Uganda kunywa pombe, hiyo mpaka wakufuatilia wajue mbona unafanya hivyo. So watoe hizo masharti hizo. Sisi vijana tuko na roho ya kufanya na county, but sasa tunaogopa. Mbona ukipeleka proposal mtu ataenda aitumie kama serviette ama watakupea hiyo pesa ufanyie shughuli umepeleka. Cause kitambo ukae chini uandike proposal, pia ukiangalia umefikiria. Cause hizi production equipments si kitu tu utaamuka nikuje nisema ati nataka kamera na ubebe kamera unipatie. Alafu kamera si kitu inataka ikiwa under care mzuri. So naomba counties, kama county natoka, sisi vijana watu support sana, na county zingine pia wasupport vijana kabisa. Waache kutuacha tu hivyo.
Asante. Ken, tunajua kuna swala la changamoto nyingi sana ambazo vijana wanapitia kwa sasa. Ukiangazia tena sasa shule zimeweza kufungwa. Wewe kama kijana sijui una wasia upi kwa vijana? Kuna wengi sana pia wameweza kusoma taaluma tofauti, wajaweza kubahatika kupata ajira. Unasema full time yako ni kufanya acting. Kuna ule amesoma but anangoja ile ajira.
So mi kitu naweza ambia vijana, wakati mzazi wako anakupeleka shule, anajuanga nimepeleka mtoto wangu shule. Usingoje mzazi akwambie ataenda mahali fulani tafuta kazi. Hapana. Hiyo utafanya mzazi afikirie ni kama aliuza ng'ombe kusomesha ng'ombe.
Naam.
Na si vizuri mzazi wako aanze kufikiria hivyo ati sasa huyu mtoto wangu ni kama niliuza ng'ombe yangu tena kufunza ng'ombe. Hii hapana. Wakati umejua ulitusomea kitu fulani na unaona hiyo kitu imekukaza haipatikani, please jitume. Kuna mjengo. Mimi nimefanya hata mjengo. Mimi nimefika mahali nikafanya mjengo. Hii kazi watu wanadharau ati sijui kazi gani. Kama wewe ni kijana unajua hujapata, fanya kazi. Hata kupalilia ni kazi. Bora kitu ya maana upate sabuni. Sio watu wote wanafanya kazi ati for example sasa vile wewe uko hapa hivi ati umetegemea tu kazi moja. Pia kuna ile kazi hujituma kama mwanaume. Mzazi wako wewe umefikisha miaka 25 bado uko kwa buda yako. Uko serious pia unagongana gongana na baba yako kwa bathroom na uko very comfortable. So inafaa pia ujitume.
Jitume sana.
Kujituma yani ile. Cause mimi hujituma. Mimi hata mjengo si ati nikivaa koti ati siwezi fanya mjengo, naweza fanya. Ni ile kujituma.
So, wasichague bila shaka.
Wasichague kazi. Kazi ni kazi tu. Hata kuja hapa kutangazia watu wa mtumba kuuza nguo hata 10 10, bora upate ile sabuni.
Asante. Shukran sana, wengi sana wanazidi kutufuatilia kwa karibu kwenye mtandao wa Facebook. Ras Bashir Were wa Busia anasema anatazama akiwa kule maeneo ya Fort Jesus. Esther Kou pia anatizama. Humphrey Gitiria ako maeneo ya Lugari kule Mwamba anatizama. Ford Kimunguyo wa Sangolu Kiani, napenda sana kutizama, msalimie Mcheshi, asante sana. Simon Wapalwa Kabras Sirengo Jodham unasema uko T Junction kule Mwanje, katika eneo bunge la Tongaren, unasema unatizama sana, asante sana. Aha, tutarajie nini toka kwako KENRAIZER?
Nakuja na kitu poa, The Rise and Falls of Luhyas, eh? Bado ndo naandika script.
Hiyo ni siasa ama?
I don't talk in politics. Siongei, mimi siongei siasa mimi.
Unajua ukisema Luhya tunajua.
The Rise and Falls of Luhyas, mostly video inataka kuongelea vile vijana wa Western na wasichana wa Western wa kitambo na wa sahi tofauti. Hiyo ndo video na come up nayo. Na itakuwa video tamu sana.
Ehe.
So mostly hiyo video nataka kuongelea vile hii kitu tumeongea hapa, vijana wataki kufanya kazi na vile vijana wa kitambo walikuwa wanafanya. Unajua kitambo ilikuwa ukifikisha miaka 18 unafaa uwe umejenga simba. Alafu kitambo msichana akishafika miaka fulani fulani kuna kitu anafaa afanye. Yani zile tamaduni za kitambo na za sahi. So mi naambia watu wa Busia, na hata kama wewe si wa Busia na unajua unaweza act, namba yangu inatembeanga kwa hizo video. Hizo video ziko na namba yangu, nipigie simu. Lakini isiwe ile simu ya, kuna watu hunisumbua by the way, but hiyo ni challenges. So na kama hapo na kitu poa inaita The Rise and Falls of Luhyas, na hiyo ni video itakuwa Kiswahili version. Sasa nataka kuserve Kenya mzima, sitaki kuserve Busia County. Cause nimeserve Busia County since 2013 mpaka saa hii. So nataka kuserve hizi miaka zingine, nataka kuserve sasa Kenya mzima na dunia mzima. Kwa wale watu wasikii Kisamia. Yeah.
Asante. Tunapohitimisha hitimisha tu, sijui unaweza tufanyia nini kwa mtazamaji, najua sahii anategea sana aweze kujua wewe ndo ule ambaye wameweza kumtizama pale, kwanza kwa ile pikipiki tu.
Oh, kwa hiyo ya pikipiki. Oh, sasa hiyo ni video yangu tamu sana na naweza wafanyia hapa tu live.
Twende kazi.
Hello babe. Oh, sasa wewe ni ile ulikuwa unasema tunataka kwenda saloon. Ai babe, aki pole. Sasa niko kwa pikipiki. Niko kwa, usikie upepo, niko kwa pikipiki, nilikuwa nimetumwa mahali. Niko kwa pikipiki. Ngoja nitakupigia tu, niko kwa pikipiki, nitakupigia.
Asante sana MC KENRAIZER. Najua hiyo na kina dada atasema nawachomea sana.
Hapana, unajua saa hii kuna vijana wale wanaingia kwa relationship na wanaogopa majukumu.
Ehe.
Sasa akiona demu amemkaza sana mpaka anamuuza, babe umenikaza sana kama mtu unataka kukopesha pesa kwa Tala. Unajua ukitaka kukopesha pesa kwa Tala mpaka ufuatilie.
Ehe. Asante sana mwana wa Ingo. Sasa tuma salamu, najua producer wako pia na wengi wanakutizama kabla ya kuhitimisha.
Mimi nataka kutuma salamu. Watu wa nyumbani wabaki kuwa tu wa nyumbani. Natumia Francis Wanjala, Josephine Wanjala, Wanjala wote wabaki tu kuwa Wanjala. Okay, natumia salamu Fred ambayo ni maneja yangu sasa yuko Nairobi. Nataka kumwambia nimemiss sana. Nataka kutumia watu wote salamu wenye wako kwa Samia Njeho Production. Nawapenda sana. Hata wakati nimekuwa odd, mumeniombea sana Mungu mpaka akaniamusha. So nataka kwanza kushukuru budangu. Nataka kushukuru watu wote wale wananipenda.
Shukran sana KENRAIZER, nakutakia kila laheri kwa majukumu yako, zidi zidi kutamba zaidi, na tutakuwa hapa kama burudani na sanaa pia kuzidi kusupport talents zenu kama vijana maeneo tofauti.
Yeah.
Mtazamaji, ndo kuhitimisha tu shughuli hapa awamu hii ya kwanza. Nimekuwa naye MC KENRAIZER kutoka kaunti ya Busia, ambapo tumezungumzia maswala kuhusiana na uigizaji wake. Atakuwa akiingia hapa Mercy Manywe ambaye ni mwimbaji tu katika awamu inayofuata.
tukiweza kufanya mazungumzo naye. Usicheze mbali, ni baada tu ya muda usiokuwa mrefu.